Taarifa ya wakati huu inasema kwamba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu maarufu kama ICC imetoa warrant ya kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi wa zamani wa taifa hilo Yoav Gallant. Uamuzi huo umetolewa leo Alhamisi Novemba 21, 2024, huku ICC ikieleza kuwa viongozi hao wanaotakiwa kukamatwa haraka iwezekanavyo kwa kutenda makosa ya uhalifu wa kivita katika ukanda wa Gaza. Mahakama hiyo katika uamuzi wake uliotolewa huko Hague nchini Uholanzi pia imetoa amri ya kukamatwa kwa kiongozi wa Hamas Mohammed Deif kwa kusababisha uhalifu huo wa kivita dhidi ya raia. Vibali vya kukamatwa kwa viongozi hao vimetolewa na ICC baada ya shauri lililofunguliwa na wanasheria wa kutetea haki za binadamu kushinda shauri, na mahakama hiyo imedai watu hao walitenda makosa hayo ya kivita kati ya Oktoba 7, 2023 hadi siku ya kufunguliwa kwa kesi hiyo Mei 20 mwaka huu. Kwa mujibu wa Al Jazeera, viongozi wa Israel akiwemo Netanyahu waliwazuia raia wasio na hatia kuhama kutoka Gaza kwenda maeneo yaliyoelekezwa ili kupisha mashambulizi ya IDF. Matokeo yake waliwashambulia na kuwaua kwa wingi bila huruma, kinyume cha sheria za vita zinavyoelekeza. Pia ICC imesema kwamba Israel imekuwa ikizuia misaada ya kibinadamu kuingia Gaza, jambo lililosababisha baadhi ya raia wasio na hatia kufariki kwa kukosa chakula na maji, kinyume cha sheria zinazosimamia vita duniani. Hata hivyo, uamuzi huo wa ICC huenda usifanikiwe kutokana na sababu kwamba Israeli haitambui mahakama hiyo, lakini utaratibu wa ukamataji unasema kwamba nchi yoyote ambayo ni mwanachama wa ICC inaweza kumkamata Netanyahu ama Gallant pale itakapokutana naye. Pamoja na kwamba Israel haitambui ICC, uamuzi huo utasababisha mazingira magumu kwa Netanyahu na Gallant na huenda ikawawia ugumu kusafiri maeneo mbalimbali ulimwenguni, kwani miongoni mwa nchi ambazo wamezoea kuzitembelea ikiwemo Ujerumani na Uingereza ni wanachama wa mahakama hiyo. Katika kipindi cha miezi 13 ya mashambulizi ya Israel huko Gaza, watu zaidi ya 44,000 wamefariki, miongoni mwao ni watoto zaidi ya 17,000 huku zaidi ya 104,000 wakijeruhiwa. Wakati huo huo, Israel zaidi ya raia 1139 waliuawa kwa wakati mmoja kufuatia shambulio la wanaotajwa kuwa wanamgambo wa Hamas waliposhambulia Oktoba 7, 2023, huku zaidi ya watu 240 wakitajwa kuchukuliwa mateka. Swali ninaloweza kukuachia ni je, unadhani mwanachama wa ICC watamkamata Netanyahu na Gallant na huyo kiongozi wa Hamas? Mimi ni kuombe endelea kusalia na Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.